Uko chini? Mimi ndo nipo kwenye ngazi nashuka hapa. Unajua leo kwenye batani niko na nani? Niko na mgeni ambaye mtoto fulani hivi mzuri, alafu kama anasumbua jiji hivi leo. Mami, mambo? Hata hug basi kidogo jamani, jamani. Shemeji asifaidi peke yake. Tuko vizuri lakini.
Yeah, I'm good.
Karibu sana baba. Karibu sana. Tuko vizuri?
Yeah, tuko poa.
Abantu bose na makise.
Location inasoma moja tu.
Hii ni Batani.
Wakati tunakuja hapa tulimwaga shemeji au mama?
Labda nimejiaga mimi mwenyewe 'cause leo nilikuwa niko just alone.
Oh, okay.
Yeah.
Noma sana. Kwa mtu asiyekujua Mia, akiulizwa Mia ni nani kwa ufupi tu utamjibuje?
Atasema dada fulani hivi anaropokaga ujinga mtandaoni. Serious, afu wengine watasema dada fulani hivi mbaya. Yeah.
Mbaya kwa maana ya uzuri.
Kwa muonekano ya kuna wale maybe kuna zile camera maybe sometimes unafanya interview wanakuchukua vibaya. So maybe mtu labda haja kuconcentrate au labda kuna vitu utaviongea, unajua wabongo wengi hawapendi ukweli actually.
Yeah, sure.
Ukiongea kitu ambacho kinawatouch au ile mtu akiwa na confidence ya kujiamini inakuwa inawakata. So at the end of the day, yani sidhani kama kuna mtu, kuna wanaonikubali na asilimia kubwa wako wanaonikataa na asilimia kubwa wako wanaonikubali. Kwa hiyo it's a 50-50.
50-50, okay.
Yeah.
Okay, wewe ni mwenyeji wa wapi na ni mtoto wangapi kwenye familia, watoto wangapi? Story yako fupi tu. Unajua watu wamekuona hapa ambapo wanakuona sasa hivi. Kumbe umetoka mbali sana.
By the way, mimi ni mzaliwa wa nne kwenye familia kwetu, mzaliwa wa tatu kwenye familia kwetu, na kwetu tuko wanne, na mimi ndo mtoto wa kike pekee na kaka zangu wawili, mdogo wangu ananifuata wa mwisho wa kiume.
Okay.
Yeah. Nimezaliwa Arusha, kwetu ni Arusha, nimesoma Kilimanjaro, chuo nimekuja kusoma Dar.
Okay.
Professional yangu is a journalism.
Wewe kwa nikikuachia hapa ufanye vile ambavyo mimi nafanya.
Yeah. Yani it's a typical,
Noma.
yeah, that's my work.
No. No.
Nimesomea, yani that's iko in a part.
Okay.
Yeah.
Na umeshawahi kufanya baadhi ya vituo kwenye kari yako ya utangazaji?
Yeah. Yani I used to work at East Africa 2023, nilikuwa nafanya final show.
Okay.
Yeah.
Ukiondoa East Africa na kitu kingine cha mambo yenye element ya journalism ulichokifanya before ya kuwa mwigizaji?
Actually, nimeshakuwa video vixen, nimeshafanya mambo ya fashion modeling, nimeshafanya voice over Azam TV, nimefanya kama takriban ilikuwa kama mwaka, kama kuanzia 2022 mpaka 2023 nilikuwa nafanya voice over Azam.
Voice over za matangazo tu au ni?
So naingiza vocals kwenye matangazo, tulikuwa naingiza ya dubbing.
Oh, dubbing.
Yeah.
Noma sana. Kwa tuko vizuri.
Yeah. Of course.
Wachaga wengi niliobahatika kukutana nao wana confidence kubwa sana.
Yeah.
Unaamini wewe ni moja kati ya Wachaga ambao wana confidence ya hali ya juu sana?
Actually, mimi sio Mchaga, mimi ni Mpare.
Mpare, okay.
Yeah.
Ndo jamii ya huko huko wanaitwa uwanda wa juu huko, si ndio? Confidence yako wewe, si ndio?
Yeah.
Imekubenefit kwenye kiwango gani kwenye maisha yako ya kawaida?
Kwenye kila kitu. Confidence ina play part kubwa sana kwenye maisha yangu. Yaani hata leo nisingekuwa hapa sasa hivi tunaongea mimi na wewe kama sio confidence yangu niliokuwa nayo. You need to trust yourself. You need to know who you are. You need to know what you want in life. And you need to focus katika kitu unachokitaka na ukipambanie. Confidence ni inatengeneza mtu kujiamini, kupambana kwenye kitu chochote, kwenye career, kwenye maisha yake binafsi. Ile ni confidence. Na kwamba confidence ni ile kujiamini kwamba naweza kufanya hichi. Kwa sababu mimi nilivyomaliza tu form 4 actually, since nasoma shule, nilikuwa nikiona wadada wanacheza video vixen kwenye TV, nilikuwa nikiangalia naambia, sasa nitaambia mdogo wangu, nitaambia mama, ni kuna siku mtakuja kuniona pale.
Wow.
But they are not believing. Hata voice over nilikuwaga nasema mimi kuna siku nitakuja kufanya kazi ya Azam, nitaingiza voice over.
Yeah, sure.
Hata wakati ambapo tumemaliza form 4 pale kwenye kujaza chuo na yeah, nilisoma Kilimanjaro, pale kwenye kujaza chuo na advance, mimi sikuchagua advance japokuwa nilipangiwa Morogoro advance.
Arusha hiyo. Okay. Ulichagua chuo.
Nilijaza chuo.
Okay.
Yeah.
Niliigiza chuo, mwisho wa siku hata nilivyotoka advance nilikaa, babangu wa kambo ndio ananipenda sana. Sikubahatika kulelewa na baba, nimelelewa na babangu wa kambo.
Pole sana.
Alikuja kunilea nikiwa mtu mzima. Hata mama mwenyewe sikubahatika kukaa naye. Familia ni watu ambao siwezagi kuongelea actually. Ni vitu personal kidogo.
Personal, okay.
Yeah.
Sio mbaya.
Yeah. Babangu wa kambo alikuwa ni mtu ambaye ananielewa sana. Kwa hiyo nilipomwambia nataka nikasomee mambo ya journalism, mara ya kwanza alisuggest chuo cha Bagamoyo.
Cha sanaa?
Yeah, Bagamoyo.
Okay.
Lakini mimi nilikuwa nataka Dar es Salaam. Nilikuwa nataka Dar es Salaam kwa sababu ya nilikuwa nataka nijiingize kwenye vixen, mambo ya fashion, modeling. Yaani nilikuwa na ile Yaani mimi future yangu nilikuwa na ile vision naiona.
ndoto yako.
Na hata hapa huenda kuna watu wanaweza wakawa wametazama huko, maybe wako down sana, wanaweza kuona amefika. Lakini be honest, mimi na ndoto nyingi sana. Na ni mtu ambaye na believe kwenye career ya Tanzania. Hakuna demu atakaye kuja kukimbiza kwa bonge la star kwenye nchi hii. Nipe miaka 3 mbele. Yaani demu ambaye atakuwa ni superstar nchi hii, atakuwa anaongelewa, atakuwa best brand influencer mkubwa nchi hii. According to fashion, modeling and everything, yani achieving career. Trust me.
Nikupe miaka 3 hakuna mwanamke ambaye atasumbua.
3. Yani atakuja kusumbua this country.
Okay.
Yani sijui nikwambiaje. I have that trust kwamba I was born to be in this position.
Okay.
Vitu vyote ninavyovifanya kwenye maisha yangu vinavyohusiana na career yangu ni vitu vyote ambavyo ni vision nilizokuwa naziona kipindi niko form 4 kabisa kwamba nitaenda kufanya hivi. Na hata mama yangu sometimes anakuwa surprise. Alisema atakuwa voice over. Unaona leo tunasikiza sauti yake kwenye TV.
Yeah, sure.
Alisema atakuwa video vixen. Unaona leo amefanya video vixen kwenye alisema kuna siku atakuja kufanya tamthilia. Unamwona sasa hivi? Alisema atakuja kufanya kazi kwenye media. Unaona sasa hivi? So vitu vyote ambavyo nimeviplan kwenye maisha yangu, naamini 90% na nikimtanguliza Mwenyezi Mungu 100%, naamini vyote nitavitimiza.
Okay.
Vyote.
Noma sana.
Kwa sababu mimi hapa nilipo sasa hivi, maisha yangu namba moja kwenye kila kitu ni career yangu.
Okay.
Career ina nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo unavyosema hivyo ina maana kwamba hata mpenzi wako hana nafasi ya kuingilia career yako.
Of course, yani career ina nafasi kubwa sana kuliko mtu yoyote yule. Yaani kwenye maisha yangu sasa hivi stage niliyokuwepo sasa hivi. Yaani career ni kila kitu kwangu. Yaani chochote ambacho kinakuja kunidestroy au kuja kunitoa mwelekeo nilokuwa nao kwenye career yangu, actually ni vitu ambavyo yani siwezi kukaa navyo kabisa.
Okay.
Najitahidi sana.
Kwa hiyo uko tayari kuachana na mwanaume ambaye anaingilia kwenye career yako na kujaribu kukutoa kwenye career yako?
Period, man. Yani just a period, siongei sana. Yani endapo mtu mimi kwa sasa hivi mtu kuwepo kwenye mahusiano na mimi ya mapenzi au ya nini. Kwanza siwagi tu kwenye mahusiano personally mara nyingi. Mimi sio mtu wa mahusiano. Mahusiano mimi ni vitu ambavyo kidogo yani nakuwa kwenye mahusiano kwa ajili ya nini? Yana malengo gani? Yana vision gani?
Kweli?
Really? Yaani kwamba tunakuwa kwenye mahusiano, uhusiano wetu unahusiana kwa ajili ya nini? Kwa most people wanakuwa kwenye mahusiano kwa sababu ya matamanio ya kimwili, kuridhishana kimwili. Ila mimi sio mtu wa hivyo.
Okay.
Yeah.
Labda unaweza kuwa kwenye mahusiano kwa sababu ya hela.
Of course, that's yani
Kwenye hela hapo unabadilika, unamsikiliza kabisa.
Kumsikiliza, nitamsikiliza katika engo ambayo
Sasa tufanye mfano hivi, samahani kwa kukatisha. Mpenzi wako ana maisha mazuri, ana fedha. Alafu anakuambia sikia Mia, mimi sitaki unachokifanya hicho ufanye. Na kutia mzigo hapo. Akaunti yako isome, ufanye biashara unaotaka, utembee duniani kote unapojisikia, lakini achana na hizo mambo ambazo
Ishatokea mara nyingi sana, many times sana, watu wa hivyo ishatokea sana kwenye maisha yangu. Lakini sikuweza kusustain nao wala kuendelea nao. Kwa sababu wewe leo unaweza ukanipa hicho, nikafanya biashara, nikafanya nini. Biashara sio kila mtu bro ameandikiwa kufanya biashara.
Sure.
Si kila mtu bro ameandikiwa kuwa mama wa nyumbani akae alee familia. Not everybody born for that. Ndio maana hata kwenye group la watu 10 marafiki wa kike au wa kiume, kuna ambao hawatoolewa na kuna ambao hawatooa. Remind you that.
Yeah, sure.
Kwa hiyo yani kama mtu anataka kuingia kwenye maisha yangu, no matter how, Ila namba moja, kitu ambacho nimekishikilia siku zote nikilala nikiamka, career yangu ni kitu kikubwa sana kwangu.
Okay.
Yaani even hata mtu akifanya kitu kama cha kunidestroy huwa naumia sana. Au kama mtu akitaka kuna siku nishia kufanya interview. Ile interview ilienda viral. Nilisema nilikuwa na boyfriend alishia kunionga mpaka milioni 45. Ilienda viral. After that backwards, mtangazaji yule akaja akanicheki. Siwezi kumtaja ni nani. Akaja akaniambia, "Mia, fanya kitu fulani ili utrend zaidi. Let's say fanya interview kama unapanda boda boda, alafu tuseme ndio ule Mia milioni 45."
Wa milioni 45.
Yeah. Alafu mimi nikiangalia ya mambo ya kiki, which is hiyo kiki ni kiki ambayo inaenda kudestroy the whole position ya career.
Mambo ya kiki hayo. Ile standard yako, okay.
Yeah. Itanitrendisha, lakini people to trust me kwa sababu kitu nilichokuwa nazungumza ni uhalisia. That's me.
Ni kweli ulishawahi kupewa milioni 45?
Of course, that's the truth. Huo ni uhalisia.
Okay. Ni miaka mingapi nyuma?
Mwaka jana, sio mbali sana.
Okay. So ulifanyia nini?
Mimi nina kiwanja bro.
Okay.
Yani katika I don't know, siongei sana. Mbeleni huko tutaona vitu.
Tutaona matokeo.
Mtaona vitu. Kwa sababu si
Na aliyokupa milioni 45 sasa hivi hauko naye?
we just friends right now, yani we are not in situation hiyo, kwa sababu ni mtu pia alikuwa anataka nitoke kwenye position ya vitu navyovifanya. Mimi mahusiano yangu mengi, tukiachana na watu kuwa tu kutofautiana, pia kitu kikubwa pia kinasumbuaga ni career actually. Career, mtu anakuwa hapendi vile vitu unavyofanya kwenye career yako.
Career yako.
Maybe kuna events, sometimes muonekano, mtu
Siku. Mavazi sasa.
huyu kuna watu fulani watu wamtaka. But mimi ni mwaminifu sana. Kama mtu akinitrust, mimi ni bonge la mtu mmoja mwaminifu sana.
Kweli. Sasa tukitoka tukiwa nyuma kamera, uaminifu siuoni.
Mimi ni mtu kwanza nataka nikupe, mimi siwagi kwenye mahusiano muda mwingi.
Okay.
Kwa hiyo ikitokea nikiwa kwenye mahusiano, basi ni kitu ambacho nitakiweka part ya important. Nikiona pia kinaleta miayusho kinani destroy. Kwa sababu kitu chochote kinachoni destroy kitani destroy mimi mentally, afu kitafanya pia kwenye career yangu nikawa narudi nyuma. Kwa sababu mimi situmii hisia, natumia akili. Na ukiwa unatumia akili, hisia na akili ni vitu viwili tofauti.
Sure.
Kwa hiyo sasa ninapotumia akili, nikiwa hata kwenye mahusiano, hiyo nakupa. Mimi natumia akili.
Nipe mama, ngoja niweke mikono hivi kabisa.
Yaani natumia akili, situmii moyo. Mimi before mtu hata kuingia kwenye tendo la ndoa na mimi, anapaswa awe anazungumza kwanza. Aiteke kwanza mentality yangu. Ndio nitaweza kuingia naye kwenye situation. Kama serious.
Bora nichanganye, hebu nieleweshe.
Mimi mazungumzo yana play 100% kwenye kila kitu kwangu.
Kuliko matendo.
Matendo sometimes yes, lakini the way, yani mimi hata kwenye mahusiano, mimi generally navutiwa na mwanaume ambaye ni smart sana kichwani kuliko muonekano.
Okay.
Yaani naweza nikadate na mtu ambaye kila mtu akasema, "Hey, huyu dada aliona nini hapa?" Lakini it's just a personal smart. Mimi napenda sana mtu smart. Mimi napenda sana stimulation, mind stimulation. Mind stimulation. I'm a Gemini though. You know how Gemini they are walivyo. Mmoja wapo msanii wenu ndani ule Vanillah, he's a Gemini.
Okay.
Yeah, he used to be my friend.
Kwa natumia sana akili. Okay. Hiyo story ya 45 hiyo, ulifanya kitu gani cha ziada hadi ukasema hadi mtu akatoa 45?
Hamna uziada wowote.
Unajua mna tu surprise nyinyi.
Hapana, hamna cha uziada wowote. Riski ni wewe tu na nyota yako basi.
Ilikuwaje? Hebu nipe story fupi, yani hadi akatoa.
Ilikuwa ni alini surprise tu, alini surprise.
Okay.
By the way, alikuwa anajua kuna vitu nataka kuvitimiza. But hivyo tu ilitokea. Wakati huo alikuwa anajua kama sina gari, lakini jana nilikuwa na gari. So akisikia hii interview atani mind, I'm really sorry.
Noma sana. Hivi si una kiwanja lakini hujajenga, eh? Hivi nyumba yako ya mwisho, nataka tunijue hapo.
On the process.
Nyumba yako ya mwisho kupanga ya gharama, ulipanga ni nyumba shilingi ngapi?
Sasa hivi nyumba naishi nalipa kama kodi, nalipa kama 750,000 kwa mwezi.
Okay.
Yeah.
Uigizaji huu au? Unani surprise.
Nyumba mimi ninayokaa 750,000 Goba.
Nyumba nzima sasa au?
Of course, pigia mahesabu mjini nyumba shilingi ngapi?
Noma sana.
Yeah. Ndio watu wanaweza kusema ah, naepuka gharama.
Na mwenye nyumba hapo miezi 6 mwaka.
Unajua bei za mafuta za kwenda Goba na kurudi?
Noma sana. Mimi pia nakaa Goba, lakini Goba unakaa wewe.
Yeah, au hata bei tu tukiachana na mafuta, bei tu za Bolt.
Nikibolt kuanzia hapa gari inasoma mpaka 15,000, 12,000.
Hapana, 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 hapana. Hapa 30,000 mpaka 28,000, 27.
Kweli?
Wewe labda I think so umesahau labda ratiba, labda ulikuwa una offer hiyo siku.
Mimi nakaa Goba mwanzoni mwanzoni hapa, sikai unapokaa wewe.
I don't know. Si wengine wanakaa mbali sana, madale madale huko.
Kweli? Lakini pia ni hii sanaa yako unaofanya ndio ina sort hiyo bill kodi ambayo 750,000 nini, si ndio?
Actually si sanaa tu. Mimi nina vitu vingi ninavyovifanya.
Okay.
Nafanya selling Amazon, social mtandaoni. Mimi na vitu vingi ninavyovifanya apart from sanaa yangu. Kwa hiyo huwa vinaniingizia riski. Alafu mimi maisha yangu 100% naendesha sana kwa kutumia akili.
Okay.
Situmii nguvu, natumia akili. Ndio maana
Hiyo akili yako nataka nijue inavyotumika, na mimi nitumie akili jamani. Yaani mbona nichanganye wewe?
natumia sana akili, situmii nguvu.
Okay.
I don't use power. Yeah.
Okay. Wewe ni mmoja kati ya watu wenye confidence sana. Niambie mmoja kati ya kitu ambacho ulikifanya ukasema hichi nilifanikiwa sababu ya confidence yangu ilinibeba.
Confidence. Nishafanya vitu vingi, sasa sijajua ni kipi.
Okay.
Vingi sana.
Ambacho ni noma kuliko vingine, kuliko kingine chochote.
Siku ya kwanza Azam wakati wanafanya enzi hizo ndo niko sina hata Instagram, bado nasoma chuo 2022. Wanafanya nani zile za kutafuta, hawalikuwa watafuti actually, nilipewa connection ya kwenda pale kuonana na director, nimwambia nisaidie. Nilivyokutana na yule director, confidence yangu ya kuongea naye, yaani sijawahi kufanya kile kitu, sijawahi kufanya voice over, lakini nilimwambia kabisa naweza.
Okay.
Yaani unaweza, nikamdanganya kabisa kama nishawahi kufanya. Akanipa akafanya, akaona kweli yes.
Na ukaua yani.
Yaani nikaua kabisa, mwenyewe sikuamini.
Noma sana.
Yeah.
Noma.
Yaani vitu vingi sana kupitia confidence yangu, vingi sana. Na kila siku vitu vingi sana navipata kupitia confidence yangu.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mwanamke mrembo sana. Tushazoea kama mimi tuchukulie dada zangu labda na watu ambao nishai kudate nao.
Yeah.
Mwanamke ukitaka kutoka naye labda muende sehemu, wewe ukishakuwa umejiandaa, afu mwambie bwana inawezekana wote mmeamka muda sawa au mmeanza kujiandaa muda sawa, lakini mwanaume unawahi sana kumaliza.
Sasa.
Yeye unaweza kumsubiria lisali moja akiwa anajiandaa. Wewe hivi hadi unataka utoke sasa, unakuja kama hivi, umekuja kwenye batani kupiga story na mimi.
Of course.
Umetumia muda gani hadi ukajiandaa ukapata muonekano mzuri huu ambao tunauona sasa hivi?
Mi before, mimi kwa sababu vitu vyote vinavyohusiana na career yangu huwa nachukulia in a serious way. Hata kitu kinaweza kuwa cha kawaida ila mimi hata kama ni cha kawaida mimi nakichukulia very serious. Nguo nitaweka on time, kiatu nitaweka on time. Yani before siku ile kufika nisha plan kichwani kwamba siku fulani nitavaa hivi, itakuwa hivi, nitafanya hivi, kama nitafanya makeup, si nitafanya makeup, nitatengeneza hair hivi. Yaani nakuwa na zile preparation before. Kwa hiyo hata hiyo siku ikifika kujiandaa inakuwa ni rahisi zaidi. Na kwa sijui unajua kuna wale watu kidogo wazembe. Muda imebaki kama let's say kama lisaa kufika hapa, mtu anaanza kufikiria, ah, sijatengeneza nywele. Ah, unajua kiatu kiko wapi? Ah, unajua pochi yangu sijui nini, unajua navaa nguo gani? Mimi sio mtu wa hivyo actually. Mimi ni mtu ambaye ninaishi katika yale mazingira ya vitu vinakuwa prepared. Napenda kufanya preparation kabla. Kwa hiyo muda naotumia ni mchache sana. Unaweza kukuta dakika ya 15, 20. Me I'm very fast, fast. Mimi hata mtu akiwa slow learner kidogo hawezi kwenda na mimi.
Okay. Noma sana.
Yeah.
Kumbe wewe sio kama wale wanawake wengine wanaotumia muda mrefu.
Yeah, mimi kutumia muda mrefu actually natumia labda kwenye ku make my hair, nails done, makeup. Ndio vitu vinavyochukua muda wangu mwingi. Kuoga nitatumia kama dakika 7 hivi au 8.
Okay.
Yeah. Ina depend how I wash my body. And I'm very clean, yani napenda sana usafi. Unaweza watu wengine wanaweza wakakaa hapa kwa mimi naogaga lisaa lizima au nusu saa nzima, unafanya nini bafuni sasa?
Kwa sababu kuoga tu ni kuchukua, kuwa na sabuni yako nzuri, kuchukua maji kujisugua mwili wako, kujisafisha, kujisuuza kila sehemu. Si ndo kitendo hicho tu.
Yeah, sure.
Kwa hiyo yani dakika chache tu, usitumie muda mwingi.
Okay.
Yeah.
Wakati nakuuliza umemwaga nani nyumbani wakati unakuja huku, ukaniambia nilikuwa mwenyewe, kwa hiyo nilijiaga mwenyewe nikaja huku.
Of course.
Au upo kwenye mahusiano sasa hivi? Au upo kwenye mahusiano?
Mahusiano. A little bit.
Umezungumzia sana akili, unapoingia na kutoka kote unatumia akili. Kwa sasa hivi akili yako imetumika, iko chini ya mtu ambao naamini ana akili pia, au uko mwenyewe?
Actually
Leo.
kwa sasa hivi I'm single to mingle.
Kweli?
Yeah.
Sasa kwani wanashindwa nini hapa jamani kuchukua mali?
Hapana, ni mimi tu kuna muda yani kuna vitu vyangu tu visipoenda ndivyo sivyo najisikiaga pia kwa mwenyewe. Unajua kwa mwenyewe raha sana kuliko kuwa na mtu hapa sasa anakusumbua, uko wapi unafanya nini?
Okay.
Nimekwambia usifanye kitu fulani. Nimekwambia isiwe hivi. Ah, mimi siwezi.
Kwa jimbo liko wazi.
Napenda sana maisha ya uhuru.
Okay.
Mtu anayenifaa mimi kwenye mahusiano ni mtu anayeniachia sana uhuru. Afu mtu awe open and minded person.
Sasa mimi natia vipi hela alafu nahudumia kila kitu alafu nikuache wewe huru, mwanamke mzuri kama wewe?
Kuwa huru pia ni uhuru pia ni ina concern pia about trust me. Wewe unaweza kunitrust.
Okay.
Watu wengi kwa muonekano waliokuwa nao, wanaume wengi nakuwaga nao most wanakuwaga ni trust.
Ah.
Anahisi kama
Hata mimi mwenyewe nisingekuamini.
yaani mimi naweza nikaa na mtu kwenye mahusiano akawa ananipigia sana pigo. Uko wapi? Ah, kumbe asa.
Okay.
Yeah.
Watu wanaogopa chombo hicho cheupe. Mwarabu sio Mwarabu.
Alafu sasa kitu ambacho naweza nikakwambia mimi ni mtu ambaye nimetulia sana. Mimi hata nisipokuwa na mahusiano, mimi hata nisipokuwa na mahusiano kwenye lifestyle yangu ya kawaida, mimi ni mtu ambaye nina concentrate na vitu vinavyohusiana na career yangu.
We Mia, eh.
Kiachana na career yangu, ni mtu ambaye muda mwingi nitatumia kukaa na washikaji.
Okay.
Tutapop, tutapiga story, tutasmoke shisha, tutamaliza, nitarudi nyumbani kulala.
Okay.
Itakuwa saa 9, saa 8, whatever, ila nitarudi nyumbani kulala.
Narudi nyumbani.
Na asubuhi mimi lazima niamke on time.
Okay.
Yaani
Tutazungumzia hapo kwenye asubuhi. Sawa. Hii inaitwa Batani. Leo niko na Mia, tunapiga story nyingi zinazohusiana na maisha yake, lakini pia lifestyle, film, Vixen tutakuja kwa nini aliondoka, baadaye baadaye tutapiga story hizo. Yes. Tumezungumza vitu vingi na nimekujua kwa uchache kwa kile ambacho umeongea. Hivi umewahi sana kuingia kwenye mahusiano?
Mahusiano.
Au ndo kama wale chuo tu au baada ya kumaliza chuo?
Niliingia kwenye mahusiano nikiwa na miaka 19. Hapa sasa hivi na miaka 22, mwaka huu naanza miaka 23.
19. Au umeingia kwenye mahusiano na miaka 19.
Yeah, sijaanza mahusiano muda mrefu sana. Yaani kwa sababu
Na hiyo miaka 19 ulikuwa uko chuo au ulikuwa ushamaliza chuo?
niko chuo actually. Yeah. I used to have my first boyfriend and he's my first man pia nimeishi naye pika pakua.
Okay.
Nimekaa naye takriban mwaka na kama miezi kadhaa.
Chuo huko.
Hakuwa mwanachuo, alikuwa Mwarabu.
Alikuwa?
Mwarabu.
Haya. Alikuwa ni mtu ambaye ana maisha yake na nini hivyo.
Yeah, that's my first true love. Yeah. Sijui, sijai kumpendaga mtu mpaka leo kwenye maisha yangu kama yule my first ex.
Ulienjoy lakini. Kwa nini?
Yaani kama ishawahi kutokea huku mtu nikampenda basi kawaida, yani so noma kama vile. Sababu alikuwa so special. Kwa bahati mbaya sasa hivi ni mtu ana familia, ameoa na mke, siwezi kumtaja wala siwezi kumwongelea sana.
Okay. Lakini anakujuliaga hali.
We just friends.
Wewe.
Yeah.
Wewe. Muogope Mungu.
Kweli we just friends kwa sababu nilisha move on.
Okay.
Unajua unaweza uka move on, lakini at the end of the day utaadmit kama yule mtu uliyekuwepo naye ulishia kumpenda. Kwa sababu mimi kuna maisha ambayo nimeshawahi kuyaishi nyuma. Ni maisha ambayo kidogo yana maumivu mengi. Mimi ni mtu ambaye nimeishi yale maisha ya kulia sana, ya kunyanyasika sana, ya kuteseka sana tokea nikiwa mtoto. Mi my boyfriend wa kwanza tulikuwa kwenye mahusiano ni mtu ambaye yani alikuwa anaweza kuplay parts. Yani akawa rafiki, akawa mpenzi, akawa baba, akawa mama. Yani akawa kama kila kitu kwenye maisha yako. Na kama ikitokea na hata ningemwomba Mungu leo, ni kwa sababu tulishindwana. Ex wangu wa mwanzo mimi alikuwa anataka nisiachane na mambo ya uandishi wa habari, niachane na mambo ya career. Ni mke wa mtu, nivae stara, nikae ndani. Na aliweza kulimudu ile kwa muda mchache, lakini mwisho wa siku kufanya kitu ambacho hukipendi, ambacho hakipo ndani ya nafsi yako ni kitu kibaya sana. You need kufanya kitu ambacho unachokitaka.
Sure.
Na ndio maisha yanavyotaka hivyo. Kwa hiyo tulishindana kwa sababu tulikuwa tuna future tofauti.
Sure.
Yeye future yake ilikuwa apate mke, akae naye na watoto na familia. Mi future yangu ilikuwa ni kuachieve kwenye career yangu, kufanikiwa, kutambulika Tanzania, kuwa star, kutrend kama hivyo yani. Kwa hiyo tulikuwa tuna vitu tofauti. So ndio hivyo yani. Kwa hiyo akaja akaniacha.
Okay.
Yule ndo mwanaume yani akaja tukaachana hivyo.
Okay.
Yeah.
Umezungumzia kutrend hapa, nimekumbuka moja, nilipata bahati ya kuona moja kati ya interview ambazo zilikuwa zinaendelea wiki iliyopita kwenye kituo kingine cha habari.
Yeah.
Aliulizwa Baraka Da Prince. Mi napenda niulize pia kwa sababu nilisema nikikuona lazima tuongee kidogo kama familia. Baraka aliulizwa, kuna huyu hapa alisema hiki na hiki na hiki, akakukataa akasema hakujui. Na nikirudi nyuma tena, wewe uliulizwa swali na kituo kingine cha habari, imekuwaje Baraka? Ukasema Baraka ndo nani? Simjui. Kwa hiyo lakini nyuma before ya hapo ulishawahi kusema kweli umetoka na Baraka, lakini nyuma pia Baraka ameshawahi kuposti akiwa na, inaonyesha hali ya kwamba mna date nyinyi, mpo kwenye hivyo picha picha, si unajua zile. So alikujibu akujui wewe wala hajawahi kudate na wewe kwa sababu ya majibu yako ya kituo kile ambacho uliongea kama vile ambavyo yeye kaongea, au ni mmegombana mmefika kiwango cha kukataana kwa maana kila mmoja anajifanya mjui mwenzake?
Sijui hata nikujibuje kwa sababu yani hivyo vitu vyote yani huyo mtu mimi nashangaa kwanza natajiwaga tu.
Okay.
Yani natajiwaga tu kwenye ma interview, lakini hata vitu ambavyo hizo interview unazoziongelea mimi simfahamu.
Huyo mtu ambaye ni Baraka, si ndio? Okay.
Ikiuhalisia mimi simfahamu, simjui kabisa. Yani huo ni uhalisia.
Baraka Da Prince umjui kabisa.
Simfahamu wala simjui huyo mtu. Yani hata jina lake lenyewe pia siwezi hata kulitamka kwa sababu unajua I don't know, simfahamu actually.
Ni mwanamuziki wa Bongo Flava lakini.
Ndio maana hata unavyoniambia sijui ulishawahi kufanya naye hivi hivi hivi, mimi nafikiri vile ni vitu vya kutengeneza. Unajua siku hizi kuna AI social media.
Ah, wewe.
Really kuna AI sana.
Wewe Mia wewe.
Kuna AI siku hizi. Mimi nakwambia uhalisia.
Ah. Kweli?
Itakuwa ni AI. Labda yule mdada alitengenezwa wakati ule ameonekana kwenye picha na yeye labda alitengenezwa labda anafanana mimi. Mimi yule kaka kweli simjui, sijai kukutana naye wala
Ulisema nyota zenu, nyota yake na ya kwako haviendani, ndio maana mkaachana.
hapana, mimi simfahamu kabisa huyo mtu. Mimi simfahamu. Yaani huo ni uhalisia. Twende play turudi.
Hujai kudate naye kabisa?
Simjui kabisa. Kwanza mimi sijai kudate na star.
Okay.
Yeah, afu sio vitu vyangu pia. Mastar sio vitu vyangu. Huyo mtu unamtaja ni star au mtu wa kawaida?
Star huyo ndugu yangu. Star.
Kama ni star mbona simfahamu sasa?
Nitampigia mimi mwanangu, nitamwambia bwana da.
Star gani? Star mimi simfahamu.
Naona kama nitamwambia naona kama Mia naye kajibu mashambulizi hivi, unasemaje kaka?
Hapana, yani kwa sababu mastar wanafahamika actually. Mimi hilo jina mimi nilivyosikia ni kama fundi mabaskeli hivi, mtaa fulani hivi.
Kwa hiyo Baraka yuko kwako sio star. Unataka kupigwa wewe.
Unataja kama fundi mabaskeli mtaa fulani.
Mimi simo kwenye
Sasa siwezi kumwongelea mtu ambaye mimi simfahamu, mimi simjui huyo kaka.
Okay.
Yeah.
We mara nyingi ukiondoa akili unampenda mwanaume wa namna gani? Mweusi mweupe?
Black nigger.
Oyo. Kwa hiyo umfahamu Baraka?
Ah, no, mimi simfahamu huyo mtu actually.
Naweza nikakuonyesha picha yake.
Kwanza mnanikosea sana.
Oh. Sio kitu chema tukukuuliza swali hilo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.